Ninaomba unisaidie, nina changamoto kubwa sana, nimejichua miaka 3 kila siku. Akaniambia imefika hatua ambayo siwezi nikalala, siwezi nikapata usingizi bila kuangalia video ya ngono, siwezi nikapata usingizi. Na kwa bahati mbaya ameshafika hatua ambayo hata uume hausimami. Maanake huyo hesabu kuoa hapo haipo sasa. Bwana asifiwe sana. Vijana mnisikilize kwa makini, natamani mpone mahali hapa, kwa sababu ukiendekeza kufanya hayo mambo, jambo la kwanza, jua utaiharibu ndoa yako, lakini pia unaharibu mwili wako, na hicho kiungo kikishaharibika, my friend, fahamu ya kwamba hakuna uwezekano tena, hakuna spare ya mwili, my friend. Ukishaharibu mwili ndio ukisha katika mkono, my friend, tutakuwekea chuma, sio mkono mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna spare ya mwili. Ukishaharibu kiungo chako umeshaharibikiwa tayari, imeisha. So viwango ambavyo unafanya hiyo tendo, fahamu ya kwamba unaua, lakini pia ile ni dhambi ya uuaji. Fahamu hicho kitu, unaua. Nisikilize, Mungu alishaweka automatic. Yaani Mungu ni fundi. Mungu anajua kwamba mbegu ya mwanaume inapotengenezwa kuna siku kadhaa kama sio 73, shasahau huko sayansi nimesoma huko zamani sana. Kuna siku kadhaa ambazo mbegu ya mwanaume huwa inakaa ndani yake. Maanake hizo siku zikiisha, ikisha komaa ikakosa yai la mwanamke la kurutubisha, ambacho huwa linafanyika, huwa kuna kitu tunakiita ndoto nyevu. Yaani hiyo ni automatic, ni ya Mungu ameiweka. Ndio maana kuna wakati unajikuta umeamka, unajikuta mambo yameshaharibika. Ile ni Bwana asifiwe sana. Ile ni ya Mungu mwenyewe, ile ni Mungu mwenyewe ameiweka, kwa sababu zikishakaa hizo siku zisipokutana na mbegu na yai la mwanamke, maanake zitatoka zenyewe. Na ili zitoke, usizitoe kwa kuziforce. Ukiziforce kuzitoa, umeshaingia kwenye dhambi ya zinaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeshaingia kwenye dhambi ya nini? Ya zinaa. Na sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Nisikilize niwaambie mabinti. Siku moja akanipigia kijana mmoja mwanaume, akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Mimi inafika hatua nikiwa na mke wangu, akiwa na nani? Na mke wake. Mke wangu anaweza akawa ana chati, yaani huku wanaendelea, yeye huku ana chati, anaperuzi tu. Manake ameshafika hatua, ameshakuwa Concord. Nisikilize, wanawake viungo ambavyo Mungu aliwapa vina uwezo wa kuongezeka, wa kutanuka. Kwa hiyo unajua ni kwa nini wanawake hawaridhishi kwenye ndoa zao? Wanasema hawaridhishi. Ni kwa sababu anakuja kuolewa ameshapita na watu wa kila rangi, wembamba, wanene, sijui nini, wote ameshapita nao. Alafu anakuja kukutana na mwanaume ambaye hajabarikiwa kitu kikubwa na ameshazoea vile vya wale watu wake wale.
Amen.
Kwa hivyo nakufundisha haya ili utambue madhara yake, na kama umeshafanya, my friend, tubu na usirudie tena, kwa usalama wa maisha yako ya kiroho, usalama wa ndoa yako.
Ananiambia mtumishi, nimeoa mke, yaani ndo ameoa. Bwana asifiwe sana. Ndo ameoa, lakini akaniambia nimeoa mke, lakini inafika hatua nikiwa ninafanya naye ana uwezo wa kuchati, yaani ananiambia hivyo, unafanya kitu gani hapa? Hasikii chochote. Maanake ameshafika hatua, yani ameshakuwa scraper, scraper. Ukatumie vijana. Kijana, tunza mwili wako, tunza mwili wako huo, utunze. Utunze mwili wako. Wewe ni wa thamani sana. Alafu nisikize, hicho kiungo ambacho Mungu alikupa, alikiweka kwa ajili ya mtu huyu huyu mmoja, mmoja tu. Ukishinda kutambua kuwa kiungo chako ni kwa ajili ya mtu mmoja, my friend, unaharibu hatima yako. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini watu ambao wamejiingiza kwenye dhambi ya zinaa unakuta mpaka maono yanakufa kila kitu? Nisikize, tendo la ndoa au hii kujamiana yani lina nguvu kubwa. Yani unapofanya ile tendo, kitu kikubwa ambacho huwa kinafanya kazi ni akili. Akili. Na ndio maana unakuta mfano, nichukulie mfano vijana wa kiume, ukishafanya masturbation, ukishajichua, unajikuta baada ya kumaliza hilo tendo unakuwa kama zezeta. Akili kama zimepotea vile, hazimo. Maana yake ni kwamba mpaka mbegu ziliko, spidi ya kutoka kule, nguvu ya kuzitoa. Wanasayansi wanasema hivi, nguvu ya kutoa mbegu ya kiume kutoka kwenye eneo lake mpaka ikatoka nje ni sawasawa na mtu aliyekimbia spidi mita 1000. Yaani ile nguvu ya kutoa mbegu sehemu yake mpaka ikatoka nje ni sawa na mtu, yaani nguvu inayotumika pale ni sawa na nguvu ya mtu ambaye amekimbia mita 1000, kilomita 1. Manake kinachofanya kazi kubwa ya kuzitoa kule ndani ni akili. Na ndio maana hata kama ulikuwa na wazo kuwa baadaye nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, nasema ukishafanya hicho kitendo utajikuta yani hata kama ulikuwa na mpango ufanye kitu, yale mawazo yanapotea hapo, yanaisha hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mabinti, huyo jana jamaa akaniambia yupo kwenye situation. Sasa hebu fikiria, huyo mtu unamsaidiaje mtu kama huyo? Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha laana ya ajabu. Mwanaume wa watu amejiandaa, amelipa mahari. Mabinti mnisikize kwa makini. Unajua mabinti wengi wana laana nyingi sana. Wana laana nyingi sana. Kijana wa watu amejitafuta, amefanya vibarua, amepata. Alafu unakuta kuna binti wengine ukienda kwao, yani wanakuuzia kama wamekuuzia. Yaani mahali wanataja kama yani mahali ya kununua gari, wanamtaja mtu. Unaanza hivi, mtu umemnunua au ni mahali tu kama zawadi? Unajua mahali ni kama tu zawadi ya shukrani kwa wazazi kuwa asante kwa kuwa mmenilelea mke. Lakini kuna makabila, my friend, ukienda huko kuoa, yaani kama wanamuuza mtu. Hebu fikiria, amejitafuta huko kote, vibarua vyote ana makopo kama ya hatari, amefanya mpaka kazi za hatari za kuhatarisha maisha yake, alafu amekuweka ndani, alafu anakukuta kwenye situation kama hiyo, alafu kwa bahati Bahati mbaya ukute kijana mwenyewe amejitunza. Maanake yani hata afurahii kuoa, yani anaona kama kuoa yani. Mabinti, hebu waoneeni huruma hawa wanaume jamani, waoneeni huruma. Bwana asifiwe sana. Alafu wanaofanya wengi sio watu wengi wengi, makanisani humu tu wamejaa. Bwana asifiwe sana, wamejaa makanisani. Okay, aishi hapo. Binti anaogopa kuzini na mwanaume, anajua nikizini nitapata mimba, na nikipata mimba naweza nikaitoa au ikabaki, nikiitoa nimeua. Kwa hiyo ambacho wanakifanya mabinti wa kizazi hiki, wanatafuta vifaa ambavyo vina umbo la kiume. Jana nikapita Facebook nikaona wameposti kwamba kuna binti wa miaka 23. Uliona? Bwana asifiwe sana. Sio India, si wapi huko? India. Binti wa miaka 23 na tatu amechukua karoti, anatumia karoti kujiridhisha, ikagoma ndani humo, siku 3 huko ndani. Hivi jamani, hivi ninyi mabinti, naomba mnisikilize kwa makini. Na kama sio wewe basi nenda kasaidia wengine mabinti wenzako huko. Nisikilize, nimewambia hivi, mabinti ninyi viungo vyenu vina uwezo wa kutanuka. Ndio maana hata binti anapokuwa anajifungua lazima ile umbo litanuke, mtoto atoke. Kwa hiyo viwango ambavyo unafanya unakutana na watu wa kila lika, ndivyo ambavyo kiungo chako kinaongezeka. Alafu kwa bahati mbaya hafanyi kweli dhambi, lakini anachukua vifaa, matango. Unawaza hivi hili tango ambalo amelichukua, mume atakayemwoa atakuwa na ukubwa wa namna hii. Nini ambacho kinatengenezeka? Maana yake unajitengenezea mazingira ya kumwona mume wako ya kwamba hafanyi chochote kwako. Nisikilize, Mungu alipokuumba alishakuwekea tayari mume utakaye kuoa atakuwa ni saizi yako. Yaani atakuridhi chochote, yaani mtakaa sawa. Maanake unapoanza kufanya vitu kama hivyo, unapoanza kukutana na watu au unatumia vifaa, maanake nisikize, unajiondolea neema ya yule mtu. Siku ulipo, nisikize, unajua dunia inadanganya watu mabinti, na kama wanaume ni wachache, sijui wanawake ni wengi. Acha upuuzi. Mungu sio taira. Mungu sio taira. Kila mtu ana mtu wake. Wao usihesabu kuwa Tanzania wanaume ni wengi, umeshaenda nchi zingine. Kwa hiyo wewe unafikiri unajua kuwa utaoa Mtanzania. Huenda Mungu mume wako amemwandaa utakuja uone mzungu ambaye Mtanzania hayupo hapo. Kwani si kuna Waafrika wanaolewa na wazungu? Si wapo? Wamezaliwa wanajua. Sio kwa wajua. Sasa kwa nini uhesabu wanaume kwamba Tanzania idadi ya wanaume ni wachache, kwa hiyo tutabanana hapa hapa kwa huyu huyu? Acha upumbavu. Kila mtu Mungu, hakuna mwanamke au mwanaume ambaye Mungu hakumwekea mtu wake. Mtu wako kuna sehemu alipo. Siku ulipompatia mwanaume mwili wako ambaye sio mume wako, ndio siku ulipompoteza mume wako sahihi. Biblia imesema hivi, Mungu hajakupa kufanana na we. We pita nao sana, utakutana na Kongo ambaye amepiga na wanawake 800, ambaye atakuwa amekuwa siku tatu, siku ile ya tano anamleta mwanamke mwingine ndani humo. Yes.
Nitakuelekeza, usijali. Nitakuelekeza. Bwana asifiwe sana. Nisikilize kwa makini. Unajua kuna vitu ambavyo vikiondoka kwenye maisha yako ili virudi, kuna gharama kubwa ya kuvirudisha. Usifikiri tu kwenda nimetubu. Ni kweli Mungu atakusamehe, lakini kuna vitu ambavyo ukishavipoteza kurudi ni kazi. Na ukiona vimerudi vile vitu, my friend, umemtafuta Mungu serious. Kwa hiyo usijue kama nitafanya, nitatubu, mume wangu atakuja yule. Hakuna kitu kama hicho. Yaani mpaka arudi kwenye ile ile point. Alafu hivi my friend, Mungu sio kichaa. Yaani wewe umejichafua, umechakazwa huko nyuma, alafu eti Mungu akuletee kama mwanaume wako kamejitunza, kastaarabu, kanini, akwambie chukua huyo hapo. My friend, utakuwa umeomba sana. Yaani umeamua kumrudia Mungu serious. Ni kweli neema ikipotea huwa inarudi, lakini kuna gharama ya kuirudisha nini? Neema. Yaani jiandae vitu viwili. Ukishafanya maamuzi ya kuanza kufanya zinaa, fahamu ya kama hata kama ukitubu, ni aidha upate mtu kama wewe, hata kama wote mtaokoka, wote mkutane mmeokoka, lakini mliyafanya hayo mambo. Au ukitaka neema yako irudi, my friend, utamtafuta, yani ukubali kulipa gharama za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni saa ngapi?
Saa 4 kasoro.
Eh?
Saa 4 kasoro.
Saa 4 kasoro.
Dakika 5. Tuendelee.
Tuishie hapa tuendelee?
Tuendelee.
Eh?
Tuendelee. Leo mkesha.
Mtoto wa mchungaji anataka tuishie hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ngoja nimalizie. Tambua madhara haya mambo. Usipoyatambua haya madhara, my friend, na kama umepitia hayo mazingira, my friend, ama kumrudia Mungu ama kumtafuta Mungu serious. Alafu Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye rehema. Neema inaweza ikarudi, lakini kuna gharama za kuirudisha. Kuna gharama za kuirudisha. Dhambi ilipotokea duniani, kuna mtu mmoja ambaye alilipa gharama ya uhai wake ili neema ile iliyopita mwanadamu imrudie. Mungu atakusamehe kabisa, atakusamehe, lakini kurudi katika ile njia. Na ndio maana ukishaona umepitia mazingira ya dhambi kama hizo, my friend, hakikisha unamtafuta Mungu sana, kwa sababu kile ambacho siku utakapookoka, ile roho huwa inatoka ndani yako. Ikitoka ndani yako itawatafuta watoto wako. Kama usipoamua kumtafuta Mungu na kuwa mtu wa maombi sana, ili ile roho isiwe tena na nguvu kwenye ukoo wako, itawatafuta watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama juu. Simama juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba hizi dakika 5 ambazo zimebaki, nataka tuombe Mungu. Nataka umwambie Mungu. Wewe unajua maisha yako, my friend. Unajua maisha yako. Mambo uliyoyapitia huko ujanani unajua. Hata kama umepitia mazingira kama hayo, jambo la kwanza nikutie moyo. Nikutie moyo. Mungu ni wa rehema. Na ukiamua kumtafuta Mungu kwa kumaanisha na kuikataa hiyo dhambi, utarudi katika mstari wako sahihi. Utarudi katika njia sahihi.
Mungu ni wa rehema, na neema uliyopoteza ina uwezo wa kurudi tena, lakini unahitaji kukubali kulipa gharama za kumtafuta nani? Mungu. Wewe ambaye bado umeutunza mwili wako, my friend, utunze, yaani utunze, my friend. Huo mwili ni watu wawili. Mtu wa kwanza ni Mungu, mtu wa pili ni mume au mke utakayemuoa. Biblia imesema miili yetu ni hekalu la nani? Ni hekalu la Mungu. Kwa kama ni hekalu la Mungu, maanake Mungu anauhitaji huo mwili autumie, lakini pia shetani anautafuta sana, na vitu ambavyo vinaharibu mazingira. Yaani unakuta, unajua dhambi zingine, dhambi kama hizi watu wanazitafutia mazingira ya kuwa nazo. My friend, wewe una ujasiri gani wa kwenda kwa boyfriend wako getoni kwake kutafuta nini? Asikudanganye eti ndo ni njia atakayo ndo sifa ya kuoa, hata kuoa anakwambia. Binti, nikupe siri ya kuolewa mapema. Ukitaka mwanaume akija kwako, jambo la kwanza ambalo hakikisha mwili wako, yaani usimuonyeshe kiungo chochote. Wengine wafika hatua wanapostiana, anajipiga picha uko uchi, acha upumbavu. Ukitaka mume akuoe, my friend, hata kama uko nyuma ulivuruga maisha, my friend, kaza. Yaani acha kujirahisisha kwenye eneo lolote, acha kujidekeza kwenye eneo lolote. Mruhusu tu aone uso wako tu, inatosha. Mwambie pengine utapaona baada ya kunioa. Inua mikono yako juu. Nataka nikuongoze kwenye maombi, alafu nikuruhusu kwa dakika 5 umwambie Mungu kwa sauti yako kabisa. Mwambie Mungu, ikiwa umepitia mazingira kama hayo, mwambie Mungu akurehemu. Lakini ishakuwa, mwambie Mungu akurehemu, lakini pia mwambie Mungu.